Wizara ya Fedha imeyapatia mashirika matatu ya serikali muda wa miezi 2 ya kuwianisha sera za kuambatana na agizo la Rais Uhuru Kenyatta mwezi uliopita. Waziri wa Fedha Ukur Yattani amesema mashirika hayo, halmashauri ya bandari, shirika la reli na lile la mabomba, yanatarajiwa kukamilisha shughuli hiyo huku serikali ikijizatiti kutekeleza mtandao wa huduma za uchukuzi humu nchini. Kwingineko, Kenya inalenga kuongeza mtaji wake kwenye kampuni ya mikopo ya ujenzi Shelter Afrique ili kuongeza hisa zake kwenye kampuni hiyo. Kwa taarifa hii na nyingine ni kwenye mseto wa taarifa zetu za biashara.
Mwezi uliopita Rais Uhuru Kenyatta alitia saini agizo la rais la kuwianisha shughuli za halmashauri ya bandari, shirika la reli na kampuni ya bomba Kenya Pipeline. Hatua hiyo inatarajiwa kuipatia sura mpya sekta ya uchukuzi humu nchini na shughuli za bandarini kufuatia uzinduzi wa mtandao wa shughuli za uchukuzi humu nchini. Akiongea wakati wa kutia sahihi mkataba wa makubaliano hayo, Waziri wa Fedha Ukur Yattani alisema mashirika hayo yana muda wa majuma 2 wa kuwianisha shughuli zao. Yattani alipuuza madai kwamba ujumuishaji huo utarundikia mzigo shirika moja, akisema kila shirika litanufaika na kuwezeshwa kuimarisha utendakazi.
In this regard, I undertake to ensure that the conclusion of all other agreements, including operational level agreements and other sub-agreements and structures to implement this framework agreement within the next 60 days of this framework agreement. As soon as we sign, we are going to constitute a team that's going to look at all these arrangements and finalize within a maximum period of 60 days.
Kwingineko, Kenya inalenga kuongeza mtaji wake kwenye kampuni ya mikopo ya ujenzi Shelter Afrique ili kuimarisha hisa zake kwenye kampuni hiyo. Waziri wa Nyumba James Macharia amesema kwamba serikali inafanya mazungumzo na kampuni hiyo kabla ya kuwekeza zaidi kwenye kampuni hiyo. Kenya ndiyo iliyo na hisa nyingi zaidi kwenye kampuni hiyo kwa asilimia 14.8.
Capital position, this is something which we are engaging with Treasury because our ultimate objective is to make sure that we play our part, our rightful part in terms of making sure that the strategic goals of this institution are achieved and achieved very successfully.
Macharia alisema Kenya inashirikiana na kampuni hiyo kufadhili ujenzi wa nyumba za gharama nafuu humo nchini. Shelter Afrique inaitaka Kenya kulipa malimbikizi ya mtaji wake ya shilingi bilioni 2.8 ili kuweza kufadhili ipasavyo. Hatimaye benki ya Cooperative imetia saini ya ufadhili na kampuni ya mbolea ya shilingi milioni 500. Katika makubaliano hayo, benki hiyo itafadhili maajenti wa Yara ili waweze kununua na kuuza mbolea kwa wakulima. Benki hiyo ya Cooperative inasema kuwa makubaliano hayo yatasaidia wakulima kupata mbolea kwa bei nafuu na kuimarisha kilimo nchini.